Dira ya Taifa ya mwaka 2025 ililenga kuleta maendeleo Tanzania katika nyanja mbalimbali ikiwemo kisiasa, kiuchumi pamoja na kijamii. Na sasa ikiwa uzinduzi umefanyika wa dira ya mwaka 2025 hadi 2050, ipo ama yapo mambo mbalimbali ambayo yamelengwa hapa, ikiwa ni pamoja na masuala ya misingi ya kidemokrasia, utu, amani, utajiri wa rasilimali pamoja na kulinda utamaduni pamoja na maadili ya taifa. Tutazungumza kuhusiana na hilo na kufanya tathmini pia kuhusiana na dira hii ya mwaka 2050. Na hapa studioni tunaye Said Biraj ambaye ni mchambuzi wa masuala ya siasa. Karibu sana.
Nashukuru, asante.
Tunaye pia Walter Nguma ambaye ni mchambuzi wa masuala ya uchumi. Karibu sana.
Asante sana Hilda.
Lakini kabla ya kuanza tukuonyeshe tu muktasari ama tufuatilie kufahamu muktasari wa kile ambacho kipo ndani ya dira ya mwaka 2050.
Wakati dira ya 2025 ikielekea ukingoni, Tanzania inaingia katika tukio jingine kubwa la kihistoria ambapo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anazindua maandalizi ya mchakato wa Dira 2050.
Sekretarieti za mikoa zitoe ushirikiano na zisaidie Tume ya Mipango kwa uratibu wa kuwafikia wananchi wengi kwenye zoezi la kukusanya maoni. Pili, kila mwananchi aliyepo nchini au ughaibuni, diaspora, hakikisha anashiriki kamilifu katika uandishi wa dira mpya.
Unapoongelea miaka 25 ijayo, nafikiri pia especially kwa vijana kama sisi ambao ndio wazazi wa sasa hivi na ndio watu ambao tuna wajibu wa kuhakikisha tunatengeneza vizazi bora vinavyofuata. Ningependa kuchukua nafasi pia kuwashauri sana na kujishauri mimi pia na kukumbushia watu wote kwa ujumla. Malezi ya watoto wetu yana umuhimu katika hali ya juu sana.
Natamani miaka inayokuja kwenye mji wangu wa Tanga kuwe kuna maendeleo, viwanda, tuwe tuna sehemu za kutafutia riziki na hali zetu za kupeleka mkono kinywani.
Na mimi pia kama kijana natamani biashara hii ya dagaa ikue, tuache kuuzia hapa hapa Mwanza, peleke hata Marekani, China, kwa ajili ya biashara yetu kukua na sisi tujulikane Tanzania. Ziwa Victoria inatupatia bidhaa hii ya dagaa.
Mwaka 2050 haina mantiki kusoma kitu cha nje wala hatujui vitu vyetu vya ndani. Historia ya Tanzania na maadili irudi, wadogo zetu wasome.
In the vision 2025-2050, I feel that we should have a kitengo ya AI. Is very, very important, extremely important. Let's explore that one. Ya pili, mambo za education system. Hamna sehemu kwenye shule zetu, kwenye syllabus yetu, mambo za biashara au finance.
Kwa hii dira 2050 ningependelea wawe na goal ya kwamba Tanzania tuwe less dependent to the foreign countries, yani kwamba especially when it comes to finance, kwa sababu mwisho wa siku hicho ndo pekee ambacho kinatufanya sisi tunakwama kiuchumi na tunabaki katika level ile ile.
Lazima tufikirie 2050 watu watakuwa wanafanya kazi gani. It's very very important. Most of hizi degree ambazo zinatolewa na diploma, sijui bachelor procurement and supply, diploma in file management system, sijui nini, hizi kozi na haya masomo yote hayatokuwepo.
Dira hii ya 2050 tuboreshe kwenye mitaala ya elimu ili iwe rafiki, na ili iwe rafiki basi mtaala useme wazi kwamba lugha ya alama iwe ni somo na walimu wafundishwe.
Kwanza nafikiri kwenye dira ya 2050 mimi naonelea kwanza kwenye vyuo vya ufundi stadi VETA kuongezwe fani ambazo zitawafanya watu wenye ulemavu waweze kujumuishwa na kuchukua fani hizo.
Serikali twaitaka itutengenezee kiwanda chetu ili tutakapotokiwa tatizo tujue wapi pa kukimbilia. Kiwandani petu tutakwenda, tutasagisha mwani wetu, tutauza na serikali itatoa maamuzi jinsi gani tufanye.
Katika kuelekea dira ya uchumi ya Tanzania ifikapo mwaka 2050, tunatamani kuona uchumi unahama kutoka kwenye uchumi wa watu wengi unaenda katika uchumi wa mtu mmoja mmoja. Yaani Mtanzania mmoja mmoja awe na uwezo mkubwa yeye mwenyewe wa kujisimamia, wa kuweza kupigania na kuongoza familia yake katika sekta ya uchumi.
2050
Natamani kiwepo kitengo cha usafi, kwa sababu tunapata changamoto nyingi kuulizwa wageni kutokana na huu uchafu ulikopo karibu na hizi bichi, na muda mwingine akipita hata mtaani anaona maplastiki mengi.
Kwenye swala la sanaa, hususan kwenye swala la filamu, serikali iweze kuichangia au kuipa ruzuku tasnia hii, kama vile tunavyochangia kwenye umeme wa vijijini REA, kama tunavyochangia kwenye reli tukiwa tunafanya malipo ya maji, umeme. Hizi taasisi ziwe na maafisa, kama sio maafisa utamaduni, lakini wawe ni maafisa ambao wako dedicated na masuala ya filamu. Kwa maana hiyo kwamba ombi linapoingia anakuwa ni mtu ambaye anatambua, anaelewa filamu ni nini na nini kinatakiwa kufanyika. Kwa kusiwe na mlolongo mrefu sana wa kutoa hivyo vibali.
Katika Wizara ya Elimu ningependa kuwepo na utolewaji wa vifaa vya sayansi na teknolojia, yaani ikiwamo kompyuta, ili kuwepo na matokeo mazuri au ufanisi mzuri katika taasisi ya elimu, kuwepo na vitendea kazi vinavyoendana na soko la dunia.
Vijana kama sie kupata fursa serikalini ziwe nyingi sana, wavuvi wapewe vifaa vizuri zaidi, watengenezewe 2050.
Dira hii ni nzuri. Watanzania wafundishwe, hasa kizazi hii ndogo ndogo ambayo hafanyi kazi, lakini anahitaji kula, anahitaji starehe. Tumesomesha watu hawafanyi kazi, hapandi hata mboga, hawafugi hata kuku, analingia elimu. Elimu utakufikisha kwenye 2050 kama ufanyi kazi. Watanzania waamke wafanye kazi. Kazi ndiyo inaondoa watu katika ufukara.
Huu ulikuwa ni mchakato wa ukusanyaji wa maoni wakati wa maandalizi ya Dira 2050. Wananchi wameongea, viongozi wameongea, serikali imesikia.
Ni katika mchakato wa uundaji na uandaji wa dira hiyo ya mwaka 2050, na tumesikia maoni kutoka kwa makundi mbalimbali kuhusiana na hilo, na hapa tutafanya tathmini pia kuhusiana na hayo, na pengine tuanze kwa kufahamu hasa uhalisia kuenda ama kuelekea katika maisha ya mwaka 2050 wa haya ambayo yamo ndani ya dira hii, tukianzia kwako Said Miraj.
Kama nimekuelewa vizuri, tunajaribu kuangalia uhalisia wa namna gani dira inaweza kutekelezwa na kuleta mafanikio kuelekea 50. Binafsi mimi niseme kwanza kwamba kuwa na mpango ni jambo moja, utekelezaji ni jambo la pili. Na unaweza ukawa na mpango mzuri na ukapanga njia nzuri za utekelezaji, lakini kuna kitu kinaitwa changamoto, na zenyewe zikiingia ama zikakwamisha utekelezaji. Lakini pia kuna wakati mwingine yapo mambo yanaweza yakatokea yakasukuma zaidi spidi ya utekelezaji pengine hata kuliko mlivyofikiria. Lakini kupanga ni suala la muhimu sana, kwa sababu unapokosa kuwa na mipango, manake ile kutokupanga tu, manake umeshapanga kushindwa. Na ukiwa na mipango, manake angalau unajaribu kuitafuta njia ya mafanikio. Sasa kwa mtazamo wangu mimi, kuwa na hii dira, kwa sisi wahenga tunasema zamani tu wazazi wetu wale mababu zetu, kuna kitu tulikuwa tunaita dira, manake kama ni kitu ambacho kinakuonyesha pahala unapotaka kwenda. Wengine walikuwa wanatumia nyota, wengine walikuwa wanatumia nini ili kutaka kufika. Sasa kitaalamu sasa hivi tumekuja kuwa na mipango, na hii tunasema dira, manake tumeita kwamba ni dira ya maendeleo. Kwa hivyo ni mipango ambayo itatufanya tupige hatua kubwa kwenye maendeleo kutoka hapa tulipo kuelekea mpaka 2050. Kwa hivyo ni suala la Watanzania kujivunia.
Naam, katika kulitazama hilo pia tuna uzoefu wa kutekeleza dira ya kwanza, kwa sababu hii ni mara ya pili tunatengeneza dira ya muda mrefu kiasi hiki. Mwaka 2000 chini ya Rais Mkapa tulitengeneza dira ya miaka 25 ambayo ndio imekamilika na ndio sasa tumetengeneza dira nyingine. Maoni yako kuhusu namna ambavyo tumetekeleza dira iliyopita, pengine inaweza ikatupa picha ya vitu ambavyo vilikuwa changamoto katika utekelezaji wa dira iliyopita katika utekelezaji wa dira hii mpya ya 2050. Maoni yako ni yapi kuhusu Na uzuri kwamba mwaka 2000 kuwa tayari tofauti na sisi pengine tulikuwa vijana wadogo zaidi, ulikuwa tayari unafuatilia kwa makini zaidi kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinatokea.
La kwanza niseme kwamba tulikuwa na changamoto nyingi. Changamoto ya kwanza, tulikuwa na upungufu wa kuwa na tathmini za kina katika utekelezwaji wa ile dira yenyewe. Kwa hivyo unaweza ukakuta tuliamini tuna mipango, tukaamini tumewapa watendaji, tukaamini watendaji watatufikisha kwenye nchi ya ahadi, bila kuwa na usimamizi madhubuti, ufuatiliaji na kufanya tathmini kila wakati. Lakini kuna suala hili la mabadiliko ya siasa za kiuchumi, diplomasia za kiuchumi, mahusiano baina ya nchi na nchi, baina ya bara na bara, na hali kadhalika katika dunia nzima. Lakini hata mabadiliko ya vipindi vya kisiasa, mabadiliko ya sayansi na teknolojia, kuna mambo mengi hapa katikati yaliingia. Kama unavyosema, wakati wenu nyinyi, wakati inaandikwa dira, wakati wa utawala wa Rais Mkapa mpaka kufikia hapa tulipo leo, mambo mengi sana yamebadilika katika suala la mifumo ya kielimu, katika masuala ya sayansi na teknolojia, katika masuala ya usafiri na usafirishaji, katika masuala ya miundombinu. Kwa hivyo katika mambo mengi sana yamebadilika. Kwa hivyo unaweza ukakuta hii dira ilipata changamoto ya kuingiliwa na vitu ambavyo watu hawakuvifikiria.
Yeah.
Nakumbuka wakati wa Mkapa ndio tulizima ile masuala ya analog yale, tukaingia kwenye digital. Kwa hivyo ni vitu ambavyo pengine wakati mwingine unaweza ukaona havikupata nafasi ya kutosheleza. Tena ukija ukichanganya na mambo mengine kama mabadiliko ya hali ya hewa, mazingira na vitu kadhaa na vitu kama hivyo. Kwa hivyo unaweza ukakuta kwamba tunaweza kuwa tulikuwa na hiyo dira. Naamini dira hii sasa hivi kwanza, kuna jambo moja kubwa sana ambalo labda niseme wakati ule linaweza kuwa lilikuwa pungufu kuliko zaidi ya sasa hivi.
Ndio. Aha.
Ushirikishwaji wa watu, sio tu katika kuiandaa ile dira. Ule wigo umetanuliwa katika kiwango cha kwamba hata mtu wa kawaida sasa hivi leo anajua jana kulikuwa kunazinduliwa dira.
Yeah.
Dira maana yake ni nini? Imekusudia nini? Wakati ule dira ilionekana kama ni jambo la kitaalamu zaidi, ni jambo la kiserikali zaidi, ni jambo la watu wachache zaidi. Mara hii unaweza ukakuta hata kauli ya rais jana wakati anazungumza, anasisitiza sio tu sekta binafsi, kila mtu kuona kama ni sehemu ya utekelezaji wa dira.
Sasa kwako Walter Nguma, kigezo kikubwa cha kupima sasa mafanikio ya dira ni pale ambapo tunaangalia hali ya uchumi, na hapa tunaangalia kipato. Kwa mfano vigezo ambavyo vinapima vinaiweka nchi kwa mfano katika uchumi wa chini, kwa mujibu wa taasisi za kimataifa ni kwamba nchi hiyo ikiwa na dola za Marekani 1035 sawa na shilingi milioni 2,300,000. Yaani kama kuna mtu anaweza kutengeneza milioni 2,300,000 kwa mwaka tu, huyo maanake nchi hiyo ipo katika uchumi wa chini. Lakini kwa sasa hivi Tanzania tuko katika uchumi wa kati wa chini, yani the low middle income, ambapo wastani wa pato la mtu mmoja mmoja ni kuanzia dola za Marekani 1036 mpaka 4045. Kwa maana yake ni kwamba kuanzia milioni 2,300,000 mpaka milioni 9,200,000 ndio tuko hapo. Sasa tumeweka malengo kwamba itakapofika mwaka 2050 tuwe na uwezo wa kutengeneza shilingi dola za Marekani 4046 mpaka dola za Marekani 12,535 kwa mwaka. Maana yake ni kwamba tuwe tuna uwezo wa kutengeneza kuanzia milioni 9,200,000 mpaka milioni 30 kwa mwaka, ili tuweze kuitwa sasa nchi ya uchumi wa kati wa juu. Na maana yake ni kwamba ikizidi hapa sasa ni zile nchi za uchumi wa juu kama Marekani na vitu kama hivyo. Ila sasa nataka niulize kuhusu safari ya miaka 25 tu ya kutupeleka kwenye uchumi wa kati wa juu. Unaonaje?
Kwanza Goodluck, niseme kwamba tunapozungumza habari ya dira tunazungumza ndoto. Yaani kwamba ni mambo ambayo tunafikiria kwamba mpaka kufikia kipindi hiko basi tunaweza tukawa tumefikia level hiyo. Ni sawasawa na kijana ambaye yuko chuo kikuu sasa hivi anafikiria kwamba nikimaliza chuo kikuu nitapata ajira, ajira hiyo nitalipwa milioni 1.5 au milioni 3. Anafikiria baada ya kupokea mshahara huo nitanunua gari, tena nitanunua gari kubwa kabisa. Na akafikiria wakati mwingine nitajenga nyumba pengine sehemu za kifahari, Masaki na kadhalika. Kwa hiyo anakuwa na ndoto za namna hiyo. Maana yake ni kwamba na sisi dira Ni ndoto ambayo inatuelekeza kwamba mpaka mwaka 2050 basi tuwe tumetekeleza au tumefikia kiwango fulani cha maisha. Sasa unapojipa majukumu ya namna hiyo, maana yake ni kwamba umejipa kazi ya kufanya. Kwa hiyo ina maana serikali hivi sasa imejipa kazi kubwa ya kufanya, ya kuweza kuona kwamba inakwenda kutimiza ndoto hiyo, kwa sababu tayari ndoto hiyo imeshasemwa kwa Watanzania. Ina maana imestiki kwenye vichwa vya Watanzania kwamba mpaka tufike mwaka 2050 Goodluck kwa siku atakuwa anaingiza shilingi 50,000. Kwa hiyo ina maana Watanzania wote wanajiuliza sasa kwamba kama hapa tulipo tunaambiwa kwamba kwa siku angalau nitengeneze shilingi 9,000 na ninaitengeneza katika mazingira magumu. Je, kwa mpaka nifike mwaka 2050, je, nitaweza, ni kwa namna gani ambavyo nitaweza kutengeneza shilingi 50,000 kwa siku? Kwa hiyo ni kazi kubwa ambayo tunaifikiria hivi leo. Na wewe na mimi sasa tunapiga tathmini hiyo. Tunajiuliza kwamba kama mpaka tufike mwaka 2050 tunataka tutengeneze shilingi 50,000 kwa siku, ni mambo gani ambayo yanapaswa kuboreshwa ndani ya serikali katika mazingira yetu ili kuweza kupata hiyo shilingi 50,000 kwa siku? Kwa sababu kama unazungumza 50,000, kwa sababu wamezungumza ni kima cha chini, maana yake ni kwamba ni zaidi ya hapo. Maana yake ni kwamba tukifika mwaka 2050, maana yake ni kwamba mtu anayelipwa pengine shilingi milioni 3 hivi sasa kama mshahara, maana yake mwaka 2050 kwa kima cha chini atatakiwa kulipwa pengine shilingi milioni 15 mshahara take home. Kwa hiyo unaweza ukajiuliza, je, mazingira hayo yapo yanaweza kuonekana yakafanyiwa kazi? Kwa hiyo maana yake ni kwamba
Lakini hapo sasa tunazungumzia wastani sasa, maanake inajumlishwa ya kina Said Salim Bakhresa, kina Mo Dewji, kina Diamond na sisi na wengine pia, ndio tunapata wastani kwamba ifikapo mwaka 2050 manake kila Mtanzania awe na uwezo wa kutengeneza kuanzia shilingi milioni 9,200,000 hadi milioni 30 kwa mwaka.
Sasa tukienda na katika mazingira ya namna hiyo hivi sasa, kwa sababu sasa hivi inabidi upime kwa kuweza kuangalia kwamba unaposema shilingi 50,000, hata makamu wa rais alisema kabisa kwamba tusiishie kwenye takwimu, bali hiyo tukisema shilingi 50,000 ionekane kweli kwenye mifuko ya watu, kwamba isije ikawa tu kwamba tunajumlisha tunazigawa tunasema sasa kila mtu ana shilingi 50,000.
Hapo hiyo inazungumzia ile kwa siku sasa.
Yes, kama kwa siku kama ni mtu anapata shilingi 50,000, maana yake kwamba kama ni shilingi 50,000 kwa siku, tunazungumza kwamba angalau kwa mtu kwa mwezi akiwa apate kipato cha shilingi cha chini ni shilingi milioni 1.5 kwa mwezi. Sasa lazima hicho ukitizame kwenye mifuko ya watu, kwa sababu vinginevyo kutakuwa na hali ngumu ya maisha ukichukulia katika hali ya ujumla wake. Kwa sababu pia lazima tuangalie, tunazungumza shilingi 50,000, maana yake ni kwamba lazima tujiulize, je, thamani yetu ya pesa itakuwa katika mazingira ya namna gani? Je, ni vitu ambavyo tumeviconsider, ni vitu ambavyo tumejumulisha?
Wewe nini kinakuogopesha?
Siogopi, lakini mazingira yetu ndio ambayo yanaweza katufanya kuona kwamba tumejiwekea malengo makubwa sana. Kwa sababu Goodluck, kutengeneza kiasi cha shilingi trilioni mpaka tufike kwamba mwaka 2020 na 50 tutengeneze trilioni 1, mapato yetu yafikie trilioni 1. Na ukiangalia hivi sasa kwa Afrika, nchi ambayo ina GDP yake ambao wanatengeneza pesa nyingi, dola za Marekani ndio anayozungumza la taifa, yes, GDP.
Hiyo trilioni moja unazungumzia dola za Marekani? Ndio. Kwa maana ya pato la taifa GDP.
Sasa ukiangalia kwa mfano katika nchi zetu za Afrika sasa hivi GDP kwa dola za Marekani, taifa ambalo linafanya vizuri ni Afrika ya Kusini, ambao wanatengeneza dola bilioni 400 na tatu na point kadhaa. Sasa hebu fikiria katika mazingira ya namna hiyo kutengeneza trilioni 1 kwa Tanzania, maana kama South Africa au Afrika ya Kusini wakibakia hapo hapo, maana yake ni kwamba sisi tutakuwa ndio nchi tajiri Afrika. Lakini vile vile lazima upime uone kama hivi sasa tunatengeneza kwa wastani pengine kwa wastani tunatengeneza trilioni tunatengeneza dola bilioni 79 kama taifa. Hebu fikiri sasa hizo hayo makisio mpaka tukafika dola trilioni 1, maana yake ni kwamba ni vitu gani ambavyo tumeweza kuviconsider mpaka kufikia hapo. Unaweza kuona kwamba ni ndoto ambayo ni kubwa sana ambayo inabidi tuifanyie kazi kweli kweli.
Na tutakuja hapo ni nini kifanyike kwenye hiyo kazi ambayo unadhani inatakiwa ifanyike.
Okay.
Tutakuja hapo.
Katika hilo tumeona dira inagusa kuhusiana na masuala ya demokrasia, haki pamoja na uhuru. Na pengine Miraji, mifumo gani ambayo unaona inaweza kutumika ili kufanikisha ama kutekeleza hili?
Kwanza elimu. Unajua wakati dira ya kwanza inazinduliwa kulikuwa na vyombo vya habari vichache na sana zilikuwa ni hizi mainstream. Sasa hivi kuna mpanuko mkubwa, kuna channel za YouTube nyingi nini nini, na ndio maana hata jana wakati inazinduliwa ilikuwa ni rahisi kwa kila Mtanzania kuweza kuona, kwa sababu ukikosa kule utapata huku, utapata huku, utapata huku. Sasa tunaweza kufanya vitu gani ili kuhakikisha kwamba dira inatekelezeka? Ukiachilia mbali suala la kutoa elimu kwa watu, ni suala la kuwa na utashi kwanza. Utashi tumeona hapa katika mambo ambayo yamekuwa yakizungumzwa, kuna suala la vitu vinavyoweza kuathiri utekelezaji au kufikia mafanikio ya dira yenyewe. Pengine tunaweza tukawa na masuala yanayoweza kuathiri masuala ya usimamizi, masuala ya utendaji, masuala ya uwezo wa ufahamu wa watu, mabadiliko ya hali za kiuchumi, kipato cha watu, tofauti ya kipato cha watu, kupunguza lile pengo, namna gani tunapambana na umaskini, maradhi na vitu vingine kama hivyo. Sasa shida ninayoiona mimi, tunapambana sana kutaka kufika nchi ya ahadi, tunapambana sana kutaka kujitofautisha na watu wengine, lakini bado tuna tatizo la namna gani tunadhibiti au namna gani tunawafanya watu wetu kuwa na ufahamu wa baadhi ya mambo. Kwa mfano, sasa hivi ukija Tanzania, kadiri utakavyotembea kwenye maduka ukaangalia bidhaa, hakuna tofauti yoyote utakayoweza kuiona bidhaa zilivyo China na Tanzania, kwa sababu sasa hivi watu kila siku kwenda China na kurudi, kwenda Dubai na kurudi, kwenda Marekani na kurudi ni kitu cha kawaida. Kwa hivyo tunakwenda sambamba kwenye teknolojia, labda tunaweza tukapishana kwenye umadhubuti wa vile vitu, pengine quality yake, lakini unajiuliza, tumejaza maduka, tumejaza bidhaa, tumejaza kila kitu, mwananchi wa kawaida ana uwezo wa kuhimili mfumuko wa bei? Ana uwezo wa kukidhi mahitaji yake kwa kuwa na hizo bidhaa? Au ndio matokeo yake inabidi wakati mwingine tuwe na hizi vitu ambavyo vinatengenezwa mfanano lakini vyenye kiwango cha chini, unatumia siku mbili unatupa, unatafuta kingine. Kwa hivyo unaweza ukakuta kwamba kuna mambo mengi yanahitajika. Inahitajika sasa hivi tukizungumzia kwamba sayansi inakuwa, teknolojia inakuwa, tunataka kupiga hatua kwenye maendeleo. Kazi ambayo zamani ilikuwa inaweza kufanywa na watu 60, sasa hivi inaweza kufanywa na watu wawili kwa kutumia vifaa na mashine mbalimbali. Kama tunakumbuka miaka ya 45 wakati wa mabadiliko haya ya uchumi Marekani kule, wakati mapinduzi ya viwanda yanakuja, watumwa walikuwa wakitumika walifika hatua mpaka kufanya sabotage kwenye maendeleo yale, kwa sababu walikuwa wanajiona kwamba wanapoteza fursa na nafasi zao za kufanya kazi. Sasa hivi hapa petu, kwa mfano, barabara zinajengwa humu mjini kila pahala.
Tutakuja hapo Said Miraji. Shikilia hapo hapo kwenye barabara. Tumerejea tena, tunaitazama dira mpya ya maendeleo ya miaka 25 ambayo jana ilikuwa ni shughuli kubwa hapa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan akiwa mgeni rasmi, na tunaangalia mambo muhimu ambayo yapo katika dira hii, lakini pia nini kifanyike ili basi dira hii iweze kutekelezeka kikamilifu. Walter Nguma, mchambuzi wa masuala ya uchumi, tunaye hapa, lakini vile vile Said Miraj ambaye ni mchambuzi wa masuala ya siasa. Miraj, ulikuwa unazungumzia kuhusiana na masuala ya miundombinu na ulikuwa unataja mifano ya barabara.
Nikasema kwamba barabara zinajengwa. Zamani ujenzi wa barabara ule, idadi ya watu ambao ungeliuhitaji na aina ya kazi ambayo ungeliifanya, ungehitaji watu wengi zaidi, ukafanya kazi ndogo zaidi. Sasa hivi watu wachache kutokana na vifaa wanafanya kazi kubwa zaidi.
Ndio.
Ni mafanikio utaona wewe kwamba tunapiga hatua kwa haraka sana, lakini kuna kitu hasi pale kinaingia. Kadiri ya utakavyokuwa unatumia mashine, unafanya kazi unamaliza kwa haraka, ndivyo pia vijana wako wanavyokosa ajira, na hasa wale wanaofanya kazi za kutumia nguvu. Kwa sababu pahala ambapo angeajiriwa watu 20, sasa hivi unahitaji kuajiri mtu mmoja au wawili, na ana uwezo mtu huyo mmoja kufanya kazi ya watu 50 ambayo wangeliifanya kwa wiki, yeye akaifanya kwa siku.
Ndio.
Kwa hivyo unaweza ukakuta kwamba Dira ilipaswa kuna kitu kinaitwa mizania. Kadiri ya tunavyoangalia kufikia maendeleo, pia tuangalie na athari zinazopatikana katika kuyaendea maendeleo. Zamani ukiandaa filamu, vitu vingi utavifanya loko. Sasa hivi unaweza ukakaa kwenye meza na kompyuta ukatengeneza filamu. Zamani hata muimbaji akija akipiga bendi hapo, itakuja orchestra nzima na vifaa. Sasa hivi anakuja ana keyboard yake, ana flash yake, ametengeneza biti yake, anatumbuiza peke yake. Kwa hivyo kadiri tunavyoona watu wanapata utajiri kutokana na hizi sekta, aidha ziwe binafsi au za serikali, lakini ndivyo pia watu wengine wanavyokosa fursa za kuweza kupata maendeleo au za kuweza kupata mafanikio. Kwa hivyo kimtizamo wangu mimi, tunapaswa kwa kiasi kikubwa sana kila wakati tujaribu katika tunapofanya tathmini kutazama changamoto na kuona mizania ambayo itabalance mafanikio na athari za yale mafanikio.
Ndio.
Kwa upande wa uchumi, tukirejelea kukuza kipato cha mtu mmoja mmoja au taifa, unaona ni njia ipi ambayo inaweza kutafsirika kwa rahisi zaidi kwa wananchi?
Kwanza ni ukitaka kuzungumza katika namna hiyo Hilda, ni kwamba ni kuangalia yale maeneo ambayo ni mahususi katika kukuza uchumi wa taifa, na maeneo hayo ukayaangalia katika namna ambavyo yanaweza yakatoa fursa kubwa zaidi kwa vijana wa Kitanzania. Sasa tunazungumza kwamba asilimia population yote, idadi kubwa yote ya Watanzania, idadi yote ya Watanzania, asilimia 65 ni vijana. Kwa maana ya kwamba ni kundi kubwa unaweza kuona kwamba linahitaji fursa ya ajira ili waweze kuajiriwa, lakini vile vile waweze kujiajiri. Kwa hiyo yale maeneo ya kiuchumi katika taifa unaweza kuona kwamba namna gani ambavyo yanapaswa kutizama kimkakati katika namna ya kuweza kusaidia kundi hilo kubwa katika namna ya kuweza kujiajiri na kuajiriwa. Leo tunazungumza kwa mfano sekta ya kilimo. Sekta ya kilimo ndio sekta ambayo inaajiri Watanzania wengi. Na ukiangalia mchango wake katika pato la taifa bado ni mdogo, kwa sababu ni asilimia 26 peke yake ndio ambayo sekta ya kilimo inachangia katika uchumi wa taifa. Sasa ili uweze kuona kwamba sekta hiyo inachangia zaidi, maana yake ni kwamba lazima utengeneze fursa nyingi zaidi katika sekta hiyo ya kilimo, kwa maana ya kwamba Watanzania wengi hususan vijana waweze kujiajiri zaidi katika sekta ya kilimo. Maana yake kwamba lazima mazingira wezeshi yatengenezwe ili angalau sekta hii iweze kuchangia kwa ukubwa zaidi, lakini vile vile iweze kutoa ajira nyingi. Unakwenda kwa mfano sekta nyingine inayochangia kwa ukubwa, unaona kwa mfano sekta ya utalii ambayo inachangia kwa asilimia 25 katika pato la taifa. Sasa sekta hii bado inahitajika ifanyiwe maboresho zaidi, iongezewe thamani zaidi ili vijana wengi waweze kujiajiri katika sekta hiyo, lakini pia sekta hiyo iweze kutoa ajira nyingi kwa Watanzania ili angalau sasa kundi hili kubwa liweze kupata ajira ya kutosha. Vile vile uende kwenye sekta za kiteknolojia, kwamba katika upande wa teknolojia leo hii tunazungumzia akili unde, artificial intelligence. Sasa tujiulize kwamba ni kwa namna gani pia vijana wa Kitanzania wanaweza kunufaika na sekta hii. Sasa hivi ukienda mataifa mbalimbali, uende Dubai, uende Marekani, uende India yenyewe, uende mataifa mengine, unaweza kuona kwamba ni sekta ambayo sasa hivi inaajiri kwa ukubwa sana, na watu wengi wamejiengage katika kuweza kuona kwamba wanaitumia sekta hiyo katika kuweza kujipatia kipato. Sasa hapa nyumbani ni kitu gani ambacho tunabidi kukifanya ili angalau sasa elimu hii tunayoipata, kwa mfano masuala ya kompyuta na kadhalika, isiishie tu kwenye kuweka movie kwenye flash na kuweka nyimbo, bali tuweze kuitumia katika kuweza kwamba inaingiza kipato kwa Watanzania. Kwa sababu ukiangalia hata hizi platform za kidigitali vile ambavyo tunazitumia Watanzania, bado hatuzitumii kama fursa ya kujipatia kipato, hatuzitumii kama fursa ya kuongeza uchumi wa taifa letu, bali tunazitumia kama namna ya kujiburudisha.
Kupeana taarifa za kujiburudisha, lakini wenzetu wanazitumia kama ni fursa za kiuchumi. Kwa hiyo na sisi ni wakati wa kuweza kuona kwamba ni kwa namna gani ambavyo tunaweza kuzitumia hizo. Lakini eneo lingine kubwa ambalo linaweza kutoa ajira hizo kwa vijana ni kwenye sekta ya uzalishaji, kwa maana ya kwamba ni viwanda. Sasa hivi tunazungumza viwanda vyetu vinachangia asilimia 8.1 katika taifa. Tumemsikia muda sio punde naibu waziri wa biashara akizungumza hapa. Lakini unaweza kuona kwamba bado, kwa sababu tunahitaji kuzalisha zaidi hapo, kwa sababu tunapoenda kuchukua bidhaa nyingi kutoka nje, maana yake ni kwamba sisi tunasaidia China kuweza kuajiri zaidi vijana wao, tunasaidia tunawafanya Dubai waweze kuajiri zaidi na kupata mapato mengi zaidi, lakini vile vile tunasaidia mataifa mengine kuwakusanyia fedha na kuwapelekea, jambo ambalo linabidi lifanyike hapa kwetu. Kwa hiyo ni vizuri kuweza kuangalia kwamba tunakuwa na viwanda vingi zaidi ili kuweza kutoa ajira nyingi kwa vijana wa Kitanzania, kwa sababu ajira ya viwanda sio tu kule kiwandani, mpaka nje ya kiwanda, kwa maana ya kwamba mpaka sokoni ni ajira inaendelea kutolewa. Kwa hiyo kuna kazi kubwa ya kufanya katika mazingira hayo, ili angalau hicho ambacho tunataka kukifikia kwa mwaka 2050 tuweze kukifikia, kwa sababu eneo lina, ili tuweze kufikia kukusanya hiyo trilioni 1, dola trilioni 1, kwamba ni lazima yale maeneo ambayo yanachangia asilimia 26 leo hii au 25, tukifika mwaka 2050 yaweze kuchangia kwa zaidi ya asilimia 60 ili kuweza kufikia hiko kiwango cha fedha ambacho tunakisema hivi sasa. Kwa hiyo kuna kazi hiyo ya kufanya ili angalau ndoto hiyo tunayotaka kuifikia tuweze kuifikia kwa kufanya kazi kubwa sana.
Sasa katika vipaumbele ambavyo vimetajwa pia kuna masuala ya uongozi bora, yani good governance, lakini pia ushirikishwaji, participation. Miraji, hapa tunagusia masuala ya demokrasia, uhuru wa watu, lakini pia hasa pia kwenye masuala ya uchaguzi, wananchi wanakuwa huru kuchagua viongozi wanaowataka. Ni moja kati ya vitu ambavyo vimezungumzwa hapo. Kwako wewe, yapi maoni yako kwa hali ilivyo hivi sasa, lakini pia unaona njia ikiwa nyeupe ama njia na vigingi kuelekea katika hilo?
Bado vigingi vipo na vitaendelea kuwepo. Ujenzi wa demokrasia ni mchakato na ni suala la muda mrefu, lakini tatizo letu sisi wakati mwingine wa Afrika tunaingia na kutoka katika ujenzi wa demokrasia, na tunachotakiwa ni kwamba tukisha kuingia tujipange, tukiingia tuwe na utaratibu, hata kama mwendo ni mdogo mdogo, lakini kila siku tuwe tunapiga hatua kuelekea.
Unamaanisha nini kuingia na kutoka?
Unapokuwa na mwelekeo hata mdogo mdogo, lakini kila siku watu wanaona unaelekea kuelekea demokrasia kamili. Lakini sisi tunaingia na kutoka, maana yake nini? Unaweza ukakuta tulikuwa na demokrasia ya chama kimoja ikafanya vizuri tu, tukaamua sasa tu test demokrasia ya vyama vingi. Tunaingia kwenye mfumo wa vyama vingi, tunaruhusu vyama vingi, halafu tunatamani kuona ule ukale wa umoja, chama ukimoja ukimoja unakuwepo. Hilo ni tatizo. Demokrasia ya vyama vingi ina gharama zake. Demokrasia ya vyama vingi ina matatizo yake, ina miiko yake na ina sifa zake. Kwa hivyo ukitaka kuingia, maana yake ukubali. Na kuingia kwenye demokrasia ya vyama vingi, pamoja na kutoa uhuru, pamoja na kutoa haki, pamoja na kushirikisha watu, pamoja na kukubali kukosolewa, pamoja na kukubali kubadilishana madaraka, pamoja na kukubali chaguzi huru na za haki, pamoja na kukubali kupambana na ufisadi na rushwa na vitu kama hivyo. Sasa hizo zote ni gharama za kutafuta utawala wa demokrasia, kutafuta utawala ulio bora. Na mimi niseme Tanzania sasa hivi tumefika hatua ya kwamba tuanze kufikiria kuwa na baadhi ya aidha idara au wizara kwa maendeleo ya taifa letu. Kwa mfano, sasa hivi tunahitajika kuwa na kitu kinaitwa wizara ya mambo ya baadaye.
Si ndio kama hii mipango sasa?
Tofauti na ninachokifikiria mimi. Kwa mfano, nirudi kwenye historia kidogo ya madini. Tulipoanza kuchimba madini, ukienda Mwadui pale, almasi ilikuwa ni kitu cha kuokota karibu karibu tu. Sasa hivi Mwadui inasifika au inafanana na hadhi na heshima yake ya kuzalisha almasi. Unaweza kuipata kiurahisi kama ulivyokuwa ukiipata. Sasa hii maana yake ni kwamba tulipaswa kuwa na mpango maalum wakati tunapotumia rasilimali, Kuona huyu anayezalisha rasilimali, eneo linalotoka rasilimali ile, rasilimali ile itakapokuwa imepungua, imekutwa na changamoto, imepotea kwenye soko au haipatikani tena, au thamani yake imeshuka, huyu anafaidikaje pale mwanzo alipokuwa yeye ndio anabeba ile dhima ya kuisaidia nchi katika uzalishaji kwenye maeneo yale. Kwa hivyo hapo ukisema tuwe na fikra za kufikiria wizara mambo ya baadaye, ni kwamba unafikiria haya yanayofanyika sasa hivi, huyu anayefanyika sasa hivi baadaye. Kwa mfano leo tunaelekea sana kwenye uchumi wa bluu, tunataka kujikita huko kwenye bahari kubwa na nini na nini na kadhalika. Sio kwamba kila siku bahari yetu itabaki hivyo. Je, tuna utaratibu gani wa kuhakikisha kwamba bahari yetu inakuwa hivyo, tunayoyapata huko yanaendelea kupatikana, yanaleta tija, na siku yakikosekana tunatumia zile nani tulizozivuna kule.
Au auoni kwamba wizara iliyopewa dhamana ya mipango ndio inabidi sasa iweke mipango kama hiyo?
Bila shaka ndio maana nikasema aidha wizara au idara. Maana yake ina maana inaweza kuwa na idara ndani ya wizara.
Manake hiyo ni idara, wizara inaitwa mipango na uwekezaji.
Sawa, unaweza kuwa na hiyo idara.
Manake humo ndani kuna idara ya mipango.
Sawa, ndio maana nikatumia neno idara au wizara. Lakini tukija kwenye masuala haya ya utawala bora na haki, ambao ndio msingi mkubwa nao wenyewe, lazima turudi tupige darubini upya sasa kwenye mifumo yetu ya utoaji wa haki.
Ndio.
Nikupe mfano mmoja. Leo ni rahisi sana kumkamata mtu ukamfungulia mashtaka, ukampeleka mahakamani, mahakamani akawekwa kizuizini, kwa maana ya kwamba anasubiri mwendelezo wa kesi yake. Lazima tufike wakati sasa, kama tunataka kutoa haki kweli kweli na haki ionekane inatendeka, iwe ni marufuku kukamatwa mtu kupelekwa mahakamani kabla ya upelelezi wa kosa lake kukamilika. Lakini pili, ofisi ya mwendesha mashtaka kutoa kibali cha mtu huyu kupelekwa mahakamani, kwa sababu unaweza ukampeleka mahakamani halafu kesi ikasikilizwa katika hatua za awali, mtu akaonekana hakuwa na hatia. Lakini kuna wakati mwingine mtu anatiwa hatiani, anaanza kutumikia adhabu. Wakati umefika, mtu akishakutiwa hatiani apewe siku 60 za kukata rufaa, hata kama yuko kizuizini, bila kuanza kutumikia adhabu yake. Pana watu hapa wametumikia miaka 5, halafu amekuja kubainika kwenye rufaa zao wameshinda. Unawakompensate vipi? Unaifidia vipi jamii yake, watoto wake, familia yake? Unaifidia vipi? Sasa kama tunataka kufungua mlango wa kutoa haki, ndio maana nikasema tunapaswa tuingie jumla jumla, na sio tunatia mguu na kutoa.
Ndio. Na tunafanyaje sasa ili kuweza kufanikisha hilo?
Nashukuru Rais alikuwa na ile, aliunda ile tume ya kupitia na kuratibu masuala ya haki jinai. Mashauri mengi sana pale alipelekwa, namna gani tunaweza kufikia katika kuandaa mifumo yetu ya haki. Lakini tuna Wizara ya Utawala Bora, tuna Kamisheni ya Haki za Binadamu. Zote hizi ni machinery za kuweza kuisaidia jamii yetu. Na tukizungumza masuala hayo tusitazame serikali tu.
Kwa mfano hiyo tume ilishafanya kazi yake na ikamaliza na ikaleta ripoti. Unaonaje kuhusu utekelezaji wa yale ambayo waliyaleta?
Hapo ndio shida sasa. Kwenye utekelezaji kwangu mimi bado hatujafikia kiwango cha yale ambayo yamependekezwa, kushauriwa na hata yale yaliyokubaliwa na serikali yenyewe.
Katika kipengele hiki kuna swala la uongozi bora na ushirikishwaji. Unaonaje ushirikishwaji wa wananchi katika masuala mbalimbali ambayo yanahusu maendeleo ya taifa lao?
Sisemi kama unaridhisha, japo upo, lakini sisemi unaridhisha kwa sababu ushirikishwaji, kuna ushirikishwaji wa ujumla, kuna na ushirikishwaji wa kisekta. Unaweza ukakuta kuna baadhi ya maeneo ushirikishwaji unakuwa mzuri na mkubwa. Hata kwenye dira ukiangalia ushirikishwaji wa mara hii huwezi kufananiza na wakati ule. Mara hii wewe ulikuwa kila ukikaa tu, hata kwenye simu yako tu inaingia message tu, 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 lete maoni yako. Mara mnafuata taasisi fulani, mara mnafuatwa hivi, mara mnaletewa mwaliko, mbali wale mnaoamua kwenda wenyewe. Wote ni ushirikishwaji huo. Lakini kuna baadhi ya maeneo tunahitaji kuna ushirikishwaji wa kitaasisi. Unajua kuna mambo yanakuwa na mgogoro kwa sababu unaweza ukayatazama yana makundi maslahi. Kwa mfano swala la utawala bora lina makundi maslahi ya vyama vya kisiasa. Kwa hivyo katika ushirikishwaji wa utekelezaji wake unahitaji na mimi nasema Rais alikuja na falsafa nzuri ile ya zile R4. Kama tutaweza kuishi angalau kwa 80% tu ya utekelezwaji wa ile falsafa ya R4, swala la utawala bora Na lenyewe litapiga hatua tena kwa haraka mno.
Unadhani nini cha kufanya tuweze kuishi uhalisia wa hiyo falsafa?
Kwanza kuheshimiana. Pili, kukubali kama sote tunajenga nchi moja. Unajua hii dira tunachotakiwa Watanzania tuione ni ya kwetu. Na mimi nashauri kama dira imeshirikisha kweli wadau na wadau wameikubali, hata vyama katika kutunga sera zake maana yake zinapaswa kutazama dira ya maendeleo. Huwezi ukaenda ukajitungia sera za kwako kwako kutoka mbinguni au kutoka hewani ambazo hazimo kwenye mipango ya maendeleo. Maana yake ina maana kama kweli hii dira imetumia pesa zetu, imeshirikisha watu wote na tumekubali ni ya kwetu, maana yake sasa ni fursa ya kwamba tuna pahala pa kuanzia. Unaweza ukakuta kuna nchi za wenzetu kuna vyama vinne au vitatu vikubwa, lakini vyote vinafuata siasa ya ubepari. Itategemea ni ubepari gani. Lakini sisi hapa kwetu unaweza kukuta kuna watu wana mitazamo ya kibepari, kuna watu wana mitazamo ya kijamaa, kuna watu wana mitazamo gani. Sasa tujiulize, dira yetu tulioipanga tumeipanga kwa kuzingatia itikadi gani? Na hiyo itikadi iliyotumika katika kuandaa hiyo dira, upo uwezekano Chama cha Mapinduzi kikiondoka madarakani, mwingine kuja akaifata na kuitekeleza dira hii kama ni tunu ya taifa. Kwa hivyo tunahitaji kuwa na dira ambayo kila mmoja atakuwa ni mjenzi wa kuhakikisha inafika tunapotaka ifike.
Ngoma, nguvu ya kiuchumi inahitajika ili maendeleo pia yakiwa yanachagizwa na hiyo nguvu ya kiuchumi. Na kwako ni mambo gani ambayo unaona yakifanyika yatatufikisha huko?
Asante. La kwanza, unajua hii ni dira imeandikwa, imeletwa, imezungumzwa. Sasa dira hii inabidi kutafsiriwa kupitia utekelezaji wake. Kwamba kwa mfano sasa katika dira hii iliyoletwa, maana yake ni kwamba ili iweze kuonekana katika uhalisia wake, lazima tuhakikishe kwamba tunakuwa na taasisi ambazo ziko imara, strong institutions, ambazo zitaweza kutafsiri hii dira kwa vitendo zaidi. Kwa maana ya kwamba unazungumza TRA, shirika la anga, unazungumzia taasisi zote na mashirika yote ya kiserikali, kwamba sasa wawe na kazi ya kuweza kuhakikisha kwamba yale yote ambayo yamezungumzwa katika dira hii yanawenda kutekelezeka au yanaenda kutekelezwa. Kwa hiyo na hayo yote ni pale ambapo tutaweza kuwa na taasisi ambazo ziko imara, taasisi ambazo zinaweza kusimamia wajibu wake na kutekeleza kwa ufasaha ili kuweza kufikia yale maazimio ambayo yanapatikana katika dira hii ya mwaka 2050. Lakini jambo lingine kubwa ambalo linazungumza, ambalo linaweza kutafsiri hii dira kwa vitendo ni sera zetu, sera mbalimbali ambazo zinatungwa kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kiserikali. Kwamba lazima tuangalie sera zetu, sera zetu za elimu zinasemaje, sera zetu za madini zinasemaje, sera zetu juu ya masuala ya usafirishaji zinasemaje, sera zetu kwenye masuala ya utalii, sera zetu kwenye kilimo. Zote hizo zinabidi kutizamwa kwa kina na kufanyiwa mabadiliko ili kuweza kuleta hiyo, kuweza kuleta maendeleo hayo ambayo tunayafikiria yanaweza yakapatikana mpaka tunapofika mwaka 2050. Na tunahitaji kufanya mabadiliko hiyo kwa sababu gani? Kwa sababu tumekwisha kuwa na dira ya mwaka 2000 mpaka 2025. Na katika dira hiyo wanasema kwamba haikuweza kutekelezeka haikuweza kufanikiwa kwa 100%. Maana yake ni kwamba kuna sehemu ambazo hazikuwa vizuri. Kwa hiyo inabidi turudi kwenye sera zetu, tuangalie sera zetu, tuzifanyie mabadiliko ili angalau sasa hii ndoto tulionayo ya kufika mwaka 2050 iweze kuwa ni ndoto ya kweli. Lakini jambo lingine, tunahitaji kuwa na uongozi thabiti, kwa maana ya kwamba haya yote yatasimamiwa na viongozi ili yaweze kukamilika katika ukamilifu wake. Kwa hiyo tunahitaji viongozi thabiti, kwa maana ya kwamba kuanzia ngazi ya mjumbe wa nyumba kumi mpaka ngazi ya rais, kwamba tuhakikishe kwamba tunakuwa na viongozi ambao ni wazuri, ambao wanaweza kutunga sera nzuri, wanaweza kusimamia serikali, wanaoweza kusimamia taasisi mbalimbali za kiserikali, ili haya yote ambayo yamezungumzwa katika dira hii yasiwe ni ndoto za linacha, bali ziwe ni kitu ambacho kinaweza kufanikiwa. Pasipokuwa na uongozi, hata kwenye familia, familia inaharibika, familia inayumba.
Kwa hiyo hata katika ngazi hii, katika taifa letu tunahitaji viongozi thabiti. Sasa hivi tunaelekea kwenye uchaguzi wa mwaka 2025. Sasa tunahitaji viongozi ambao wanaweza kwenda kule bungeni na kuweza kutunga sera mbalimbali ambazo zinaweza kusaidia, sera pamoja na sheria mbalimbali ambazo zinaweza kusaidia kutekelezwa kwa dira hii ya mwaka 2050. Maana yake kwamba tukipeleka viongozi ambao ni legelege, viongozi wasiokuwa na ufahamu, viongozi wasiokuwa na akili bunifu, maana yake ni kwamba haya yote ambayo yamezungumzwa katika dira hii yanaweza yasiwe na maana yoyote. Kwa sababu tutakuwa na viongozi ambao hawana ubunifu. Na ndio maana wakati mwingine ni vizuri kuwa makini sana, kwa sababu kuna namna ambavyo watu wanachukulia kama uongozi ni kitu rahisi sana hivi sasa. Yaani mtu yoyote tu anaweza kujiamulia kusema kwamba ninataka kuwa mbunge, ninataka kuwa diwani, ninataka kuwa sijui mtu fulani. Wanachukulia uongozi ni kitu rahisi sana. Lakini ukweli ni kwamba uongozi ni kazi ngumu sana. Kazi ngumu sana ambayo inabidi uweze kuwa na akili, uweze kuwa na maarifa, uweze kuwa na hekima, uweze kuwa na busara katika kuweza kuona kwamba unakwenda kutekeleza majukumu yako ambayo unatakiwa kuyatekeleza kwa ajili ya kuweza kuletea taifa letu maendeleo. Lakini zaidi lazima kuondokana na ubinafsi katika nchi yetu. Unajua kitu ambacho kinarudisha mataifa yetu ya Kiafrika nyuma ni ubinafsi tulionao. Unajua hata leo unaweza kwenda kwenye eneo unakuta mtu ni tajiri, ana uwezo mkubwa, waliomzunguka hali yao ni mbaya, lakini akaweka paving kwenye kile kieneo chake tu pale hivi. Kule kwingine akaacha. Ni ubinafsi tu, lakini uwezo angekuwa nao wa kuweza kufanya hivyo. Lakini ukiangalia ubinafsi mwingine ni namna ambavyo ubadhirifu wa mali za umma unavyokuwa unafanyika, na haya yanakuwa yanajieleza kupitia CAG, kwa sababu CAG ndio jicho letu. Anapokuja anatuletea taarifa ya ukaguzi, anatuonyesha ni namna gani ambavyo fedha ya umma inatumika ndivyo sivyo. Kwa hiyo yote hiyo ni kwa sababu ya ubinafsi. Kwa hiyo hauwezi kufikia kiwango hicho cha kusema kwamba unataka kukusanya trilioni 1 au pato la nchi liweze kufikia dola trilioni 1 wakati tuna kundi kubwa la wabadhirifu katika serikali. Kwa hiyo lazima tuweze kuona kwamba kama tunataka kufika huko, wala rushwa na mafisadi, lazima tuhakikishe kabisa kwamba hao tunawaondoa. Leo hii ukisema kwamba unataka kushughulikia mafisadi, unaweza ukashangaa unashughulikia baba, mama, mtoto na mjukuu, wote wamekuwa ni mafisadi katika serikali. Sasa hilo kundi lazima tuweze kuhakikisha kwamba hilo linaondoka. Leo hii tukiwa tunazungumza dira, tunazungumza habari ya China, tunazungumza habari ya Singapore, tunazungumza habari ya mataifa mbalimbali. Lakini tukuulize leo, hebu tuangalie kiwango cha ufisadi na rushwa China kikoje? Tuangalie kiwango cha ufisadi na rushwa kule Singapore kikoje? Alafu tuangalie hapa kwetu. Je, haya ambayo tunayaota tunaweza kuyafikia? Tutayafikia kama tukiwa na kiwango kikubwa cha rushwa na ufisadi katika namna hii, na viongozi ambao hawana ubunifu wa kutosha katika kuweza kuleta mambo ambayo yanaweza kuchagiza uchumi wetu kwenda kwa kasi kubwa. Kwa hiyo tuna kazi kubwa ya kufanya katika hayo mambo ili angalau kama taifa tuweze kupiga hatua kubwa kwenye masuala ya kiuchumi.
Tangoma, mchambuzi wa masuala ya uchumi. Asante pia Mzee Said Miraj, mchambuzi wa masuala ya siasa, tukifanya tathmini ya dira ya mwaka 2025 2050 ambayo imezinduliwa jana na Rais Samia Suluhu Hassan. Tunakamilisha hivyo kwa sasa.